Of your word, you may break every stronghold that is pulling us backwards in the name of Jesus. I pray that help us to embrace your word in the name of Jesus. Change our mentalities so that, Father, we can appreciate, Father, the value, Lord, of your purpose for our lives. This morning, Lord, we take authority in the realm of the Spirit against every spirit of the dark world that is planting lies and deception in the name of Jesus. We decree the power of the word to take its rightful place in our lives and let your name be glorified in Jesus' name. Say amen. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. You can greet one of your neighbors on the left and the right. Tell him or her, it's good you came. I'm aware that you have been dealing with a series about the fundamentals of the new creation. And this morning we want to talk about the mindset of the new creation so that we can manifest the new you.
Nataka tuangalie kuhusiana na hii akili ya mtu mpya ili ya kwamba tuweze kumjua huyu mtu ambaye kweli ni wewe.
We want to talk about building the mindset of the new creation so that you can manifest the real you.
Nataka tuangalie jinsi ya kujenga akili ya huyu mtu mpya ili udhihirike wewe mwenyewe.
I wish to say these statements as an introduction.
Napenda kuongea mambo haya kama utangulizi.
As a man thinks, so is he.
Kama vile mtu afikiriavyo ndivyo alivyo.
That is Proverbs chapter 23, verse 7.
Hiyo ndio Mithali 23 mstari ule wa 7.
Now that means nothing changes in your life until your mind changes.
Ina maana hakuna linalobadilika kwako mpaka pale akili yako imebadilika.
Number 3, you are the sum total of all that you have been conditioned to think.
Ya tatu, wewe ndiwe ambaye una uwezo wote kwa yale ambayo unastahili kufikiria.
You are the sum total of all that you have been conditioned to think.
Yaani wewe uchezo wa yale mambo yote ambayo umewekezwa wakati wa kufikiria.
Number 4,
Ya nne,
the most difficult project in the world
ya kwamba ile kazi kubwa katika ulimwengu
is the reconstruction of the human mind.
ni katika kuijenga ama kuisha akili ya mtu.
The most difficult project in the world is the reconstruction of the human mind.
Kazi kubwa katika ulimwengu huu ni katika kujenga ama kutengeneza akili ya mtu.
I wish to say from John 6:63,
Napenda kusema kulingana na Yohana 6:63
the teaching of the Word of God brings revelation,
ya kwamba mafundisho ya neno la Bwana yanaleta mafunuo,
but it is the transfer of the Spirit of the Word that brings transformation.
lakini kuachiliwa kwa roho ya neno ambayo inaleta mabadiliko.
The teaching of the Word of God brings revelation,
Mafundisho ya neno la Bwana inaleta mafunuo,
but it is the transfer of the Spirit of the Word of God that brings transformation.
lakini ni kuachiliwa kwa roho ya Mungu ambayo inaleta mabadiliko.
Let me surprise you that number 6, miracles do not change the way you think.
Wacha niongee hivi nikushangaze ya kwamba muujiza haubadilishi jinsi wafikiria.
That is according to the book of Exodus.
Hiyo kutoka kitabu cha Kutoka
We see that the children of Israel saw many miracles in the wilderness.
tunaona wana wa Israeli waliona miujiza mingi sana katika nyika,
However, those miracles could not change their minds.
japo miujiza ile haikubadili nia zao.
No wonder God said
Ndiposa Mungu akasema
they will not enter the promised land because of their minds.
hawataingia nchi ya ahadi kwa sababu ya akili zao.
So miracles do not change the way you think.
Hivi basi miujiza haibadili nia yako.
And number 7, the thinking of your mind only changes
Ya saba, kufikiria kwako kunabadilika
when you conceive what you believe
Wakati umepata mimba ya yale ambayo unaamini
and when you accept what you hear.
na ukikubali kile wakisikia.
I will say that again.
Nitarudia.
The thinking of your mind only changes
Kufikiria kwako kwa akili kuna badili tu
when you conceive what you believe
unapopokea unachokiamini
and when you accept what you hear.
Na kukubali kile unakisikia.
Now, let's go to 2 Corinthians chapter number 10,
Sasa tuangalie Wakorintho wa pili mlango wa 10
verse 3 through verse 5.
mstari wa 3 hadi ule wa 5.
2 Corinthians chapter number 10, verse 3 to 5.
Wakorintho wa pili 10:3 hadi 5.
For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vya jinsi ya mwili.
For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds,
Maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome,
casting down imaginations,
tukiangusha mawazo,
casting down every high thing that exalts itself against the knowledge of God,
na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Now, there is a word that has taken my heart almost the whole night. This word that is called strongholds.
Sasa kuna neno ambalo limeingia ndani ya moyo wangu labda usiku mzima kwamba ngome hizi ngome.
Let us define this word.
Hebu tufafanue neno hili.
What is a stronghold?
Ngome ni nini?
I have defined it this way.
Amefafanua namna hii.
A stronghold is a sustained thinking pattern
Ngome ni mpangilio fulani unaodumu wa kufikiria
based on lies
ambao uko juu ama msingi wake ni uongo,
that is fortified by demon spirits
ambayo inazidishwa nguvu na roho za kipepo,
in order to keep an individual
ili kwamba imfunge mtu
in a continued state of deception.
katika hali ya udanganyifu.
A stronghold is a sustained thinking pattern
Ngome ni mpangilio fulani wa kudumu wa kufikiria
that is based on lies,
ambao msingi wake ni uongo,
that is protected by the presence of demon spirits,
na inalindwa na uwepo wa maroho ya pepo,
and they are meant to keep an individual
na sababu yake ni kumzuilia mtu
in a continued state of deception.
katika hali ya udanganyifu.
Now, from this scripture, the Bible says,
Kutoka maandiko haya, maandiko yanasema
strongholds, listen, strongholds, they hold you strongly,
ngome zinakushika sawa sawa,
such that if you want to make progress,
kiasi kwamba kama unataka kwenda hatua zinakurudisha nyuma,
they keep you bound. They don't want you to make any movement forward.
hazitaki kwamba usonge mbele.
However, they have their foundation in your mind.
Japo misingi yake iko katika akili yako.
These strongholds are not in the atmosphere.
Ngome hizi haziko tu katika hewa,
They are built in someone's mind
inajengwa katika akili za mtu,
in order to control how this individual thinks.
ili kwamba simzuilie mtu katika jinsi anafikiria.
To my surprise,
Sasa kwa kushangaa kwangu
I have discovered that strongholds, they come from thoughts.
nimetambua ngome zinakuja kwa zile fikra.
In essence, strongholds are continued thoughts.
Yaani kwa njia nyingine ni kwamba ngome ni fikra ambazo tunaendelea kufikiria kila wakati.
When you repeat and repeat and repeat a particular thinking pattern,
Unapoendelea mawazo kila wakati na mpangilio ule,
it becomes a part of how you think.
inakuwa halisia ya jinsi unafikiria.
And if that pattern is not according to the word of God,
Na mpangilio ule kama hauko katika mpango wa Mungu,
it attracts demon spirits
basi inavutia roho za pepo
which come to guard it
ambazo zinakuja ziweze kulinda na kuilinda,
and protect it So that you can continually thinking like that way.
Ili kwamba uendelee kufikiria namna ile.
Don't forget, I have said that your mind
Usisahau nimesema akili yako
must change first before your life changes.
ndio lazima ibadilike mwanzo kabla maisha yako hayajabadilika.
Because Proverbs 23:7 says,
Kwa sababu Methali 23:7 inasema
as a person thinks,
kama vile mwanadamu afikiriavyo
that is how he is.
ndivyo alivyo.
It does not say that is how he shall be.
Hasemi kwamba hivyo ndivyo atakavyokuwa.
In other words, your mentality is your reality.
Yaani kwa mengine, akili yako inafikiria basi ndivyo ulivyo uhalisia wako.
In fact, you are the way you are today because of how you have been thinking since yesterday.
Haswa ndivyo ulivyo sasa kwa jinsi ulifikiria tangu jana.
For you to change your life, you must change your mind first.
Ili ubadili maisha yako lazima ubadili akili yako mwanzo.
So let's see this mystery of strongholds.
Tuangalie hii siri ya ngome.
Remember, any repeated thinking pattern
Kumbuka mpangilio wa kufikiria wote unaodumu
that is not based on the word of God
ambao msingi wake sio neno la Mungu
is a demonic strategy
ni mpangilio wa kishetani
to keep you bound
ya kwamba kufunga wewe
such that you cannot make progress in life,
kiasi ya kwamba usipate hatua katika maisha yako,
such that you cannot manifest the new reality or the new creation in you.
ya kwamba usidhihirishe ule mtu mpya aliye ndani yako.
Remember what happened when you were born again.
Kumbuka kilichofanyika ulipookoka,
Your spirit man was recreated.
roho yako ilibadilishwa,
Your spirit man received instant change.
yule mtu wako wa ndani akabadilika pale pale.
However, we still possess the same mind that we had that time.
Japo bado tungane ile akili ile ile ambayo tulikuwa nayo awali.
And Romans chapter number 12 verse 2,
Na Warumi 12 mstari wa 2, nataka nisome
let me read it. Romans chapter number 12
Warumi 12 na mstari ule wa 2.
and verse number 2. And be not conformed to this world,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
but be you transformed by the renewing of your mind,
bali mgeuze kufanya upya nia zenu,
that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu.
In other words, God has given us a responsibility
Yaani kwa namna nyingine, Bwana ametupatia jukumu
to participate
ya kwamba kujukumika
and to take responsibility
na kuchukua jukumu
by His word to change how we think.
kwa neno lake kubadilisha nia zetu.
Listen to me.
Sikia,
You know, why do you think the way you think?
unajua kwa nini wafikiria jinsi unafikiria?
Your mindsets and your strongholds, they have a source.
Jinsi akili yako inafikiria na ngome zina msingi wake.
There are at least 5 things or more that has shaped the way you think.
Kuna vitu vitano au zaidi ambavyo vimetengeneza jinsi wafikiria.
Number 1, your culture.
Ya kwanza, yani mahali kwako ama tamaduni yako.
Number 2, your past experiences.
Ya pili, tajriba yako,
Your past experience, whatever you have passed through.
kile ambacho umepitia.
Number 3, your family background.
Ya tatu, yani uhalisia pale nyumbani kwenu vile ilivyo.
Number 4,
Ya nne,
our levels of exposure.
yani viwango vile ambavyo tumedhihirishwa katika ulimwengu.
And number 5, the association that you keep.
Na ya tano, mikutano ambayo tuko nayo,
The association or the company or the friendship that you keep.
ushirika tulionao, marafiki au jumuiya ya watu tulionao.
It is unfortunate
Na pia hii inashangaza
that all these conditions
ya kwamba haya mambo yote
have helped us to shape how we think
yametusaidia pia jinsi tunafikiria
against how the Word of God wants us to think.
kinyume ya vile neno la Mungu linataka sisi tufikirie.
And in order for us to change how we think,
Na ili mimi na wewe tubadili jinsi tunafikiria,
we should go back to the original idea from God's perspective.
Twende katika ule mpango wa kwanza wa Mungu.
In order for us to change how we think,
ili tubadilishe jinsi tufikiria,
we should get God's idea about us
tupate ile akili ya Mungu au mpango wa Mungu wa kwetu sisi na bali yoyote yale.
and about anything else. Praise God.
Bwana asifiwe.
Are you getting something?
Je, unapata kitu?
Are you getting something?
Je, unapata kitu?
I want to say this.
Nataka sema hivi.
If you are defeated at the mind level,
Ukishindwa katika kiwango cha akili,
you are completely defeated even physically.
basi umeshindwa pia kwa uhalisia.
If you win at the mind level,
Ukishinda katika akili,
then you have won even physically.
basi hata uhalisia pia umeshinda.
That means your mind plays a very important role
Ina maana ya kwamba akili yako ina majukumu ambayo inacheza mchezo mzuri sana
for you to experience the reality of the new creation.
ili kwamba uone uhalisia wa yule mtu mpya.
And I have come to learn that your mind is more powerful than God's promises.
Na nimekuja kujifundisha akili yako ina uwezo sana ya zaidi ahadi za Mungu.
It does not matter what God promised you.
Haijalishi kile ambacho Mungu alikuahidi,
If your mind cannot handle it, you will not get it.
kama akili yako haiwezi beba, hauwezi pokea.
Let me say it again.
Wacha niseme tena,
It does not matter what God has promised you.
haijalishi kile ambacho Mungu amekuahidi,
If your mind cannot handle it,
kama akili yako haiwezi beba, kama akili yako haiwezi pokea, hauwezi pokea.
if your mind cannot receive it, you will never get into it. I think that you think that what I'm saying is not true.
Nafikiria unachofikiria kinachosema si usawa.
Now let's go to God's records.
Basi twende katika rekodi ya Mungu, kitabu kile cha Kutoka 13.
The book of Exodus, chapter number 13. I want to wind up, and I want to wind up on a good note.
Nataka nimalize na nimalize mahali pazuri.
Remember, I'm talking about
Kumbuka nazungumzia
building the mindset of the new creation
kujenga akili ya huyu mtu mpya,
so that you can manifest the new you.
ili kwamba udhihirishe ule mtu mpya,
And it is until your mind is changed,
na mpaka pale akili yako itakapobadilishwa, maisha yako isibadilika.
your life can never change. Exodus 13 from verse 17.
Kutoka 13 kuanzia mstari wa 17.
Exodus 13 and verse 17.
Kutoka 13:17.
If you are there, say amen.
Kama uko hapo sema amina.
I read.
Nitasoma.
And it came to pass, when Pharaoh had let the people go,
Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao,
that God led them not through the way of the land of the Philistines,
Mungu akaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti,
although that was near.
ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu.
It's amazing how God does what he does.
Yaani nashangaza jinsi vile ambavyo Mungu anavyotekeleza.
And one thing, God never does anything without a purpose.
Ya kwanza, Mungu hatekelezi lolote pasi sababu.
Whatever he does, there is a purpose behind it.
Chochote anachokitekeleza kuna sababu nyuma yake.
Now, we see here in this verse of Exodus 13 verse 17,
Tunaona katika kitabu hiki cha Kutoka 13:17,
after God delivered the children of Israel from Egypt,
baada ya Mungu ameokoa Wanaisraeli toka Misri,
from that bondage and slavery in Egypt,
kutoka vifungo vya Misri,
there is a shortcut route that was there that he could take them into the promised land in 1 month.
kulikuwa kuna njia fupi tu waende katika nchi ya ahadi kwa mwezi tu mmoja tu.
However, God decided that he would not use that shortcut route with these people.
Lakini Mungu akaamua kwamba hawatatumia njia ile fupi kufika kule.
And then he explains why he did not take the children of Israel by the shortcut route.
Alafu akaeleza kwa nini. Kwa nini hakuwatumia katika njia ile fupi ya kufikia kule Kanaani.
Those people who read the Bible or who have been or who have sat under Bible teachings,
Wale ambao wanasoma maandiko ama wale wamekaa katika mafundisho wameelewa ya kwamba
they have realized that from the wilderness to the promised land,
kutoka nyika mpaka pale katika nchi ya ahadi
it was a journey that was about 1 month,
ni safari ya mwezi mmoja kutembea tu, lakini
walking distance. However, This generation took 40 years
Kizazi hiki walichukua miaka 40
and not all of them got into the promised land.
na si wote waliingia katika nchi ya ahadi.
So let's see why God decided to use the long cut instead of the shortcut.
Tuangalie kwa nini Bwana akatumia njia refu badala ile njia fupi.
Exodus number 13 verse 17.
Kutoka 13:17.
I read it again.
Taisoma tena.
Now, and it came to pass when Pharaoh had let the people go,
Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao,
that God led them not through the way of the land of the Philistines,
Mungu akaongoza kwa njia nchi ya Filisti,
although that was near.
japokuwa ilikuwa ya karibu.
In other words, that was the shortcut.
Yaani hiyo ndo njia karibu.
In other words, they could have gotten into the promised land in 40 days or 30, 35 to 40 days.
Ina maana kwamba wangefika tu siku 40 ama 30 kutembea tu, lakini
Walking distance. However, God did not take them through that way.
Mungu hakupitia njia ile.
And then God explains why he did that.
Na Bwana anaeleza kwa nini.
For God said,
Maana Mungu alisema,
yes, God is thinking now.
hasa Bwana anafikiria.
For God said, lest peradventure the people repent when they see war and they return to Egypt.
Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri.
Hey, listen.
Sikia.
It took God one night to deliver these children of Israel from Egypt,
Ilichukua tu siku moja Mungu kuokoa hawa Wanaisraeli kutoka Misri,
but it took 40 years to take Egypt out of their minds.
lakini ikachukua miaka 40 ili atoe Misri kwa akili yao.
I will say that again.
Nitarudia.
It took one night for God to take these people out of Egypt,
Ilichukua siku moja kwa Bwana kuwatoa toka Misri watu hawa, awakomboe kutoka vifungo, lakini ikamchukua Mungu miaka 40 atoe Misri toka kwa watu hawa.
to deliver them out of bondage. However, it took God 40 years to take Egypt out of these people, which means
Ina maana
the most difficult challenge that God ever faced
changamoto kubwa sana Mungu alikuwa nayo
was to try to change the mind of a human.
ni kubadili nia ya mtu.
For 40 years, God said these people have been in Egypt for so long,
Kwa miaka 40 Bwana anaangalia watu hawa wamekuwa Misri kwa muda mrefu, kwa miaka
for 400 years, thinking like slaves,
wanafikiria kama wafungwa, hao kama watumwa, miaka 400 wakifikiria kama watu wafungwa.
serving as slaves, 400 years, thinking like captives. So I don't trust their minds.
Sasa anasema mimi siamini akili zao hawa,
If I take them to Canaan, very quickly, they may think backwards and return to Egypt.
nikiwapeleka Kanaani tu, halafu haraka sana wataanza kufikiria nyuma na watarudi kule Misri.
Can I say something that may not go well
Niseme hiki kitu ambacho huenda kitaenda vizuri na theolojia.
with your theology? I've been taught since I was young that God never fails.
Nifundishwa mara nyingi sana kwamba Mungu hawezi kushindwa.
But I think I found a place in the Bible where God failed, if I can use that term for God.
Sasa pana mahali ameona kwamba Mungu anashindwa kama anatumia neno hilo.
God attempted to change the mind of former slaves,
Bwana alijaribu kubadili akili za wale wafungwa hapo awali, na kwa miaka 40 hawakubadilika.
and for 40 years, they would not change. And you know what God said?
Na unaona yule Mungu alisema,
He said, these people will die in the wilderness.
asema watu hao watakufa hapa nyikani,
I will wait until they die.
nitasubiri mpaka wafe,
In fact, I will allow them to live so that I can get their children,
nitawacha waishi nipate watoto wao,
so that I can take their children to the promised land.
watoto wao nitapeleka kwa nchi ya ahadi, kwa sababu watu hawa
But because these people will not change how they think, because they have accepted captivity as their internal destiny, there is no way they can enjoy my promises.
hawatabadili jinsi wanafikiria, kwa sababu wamekubali kufungwa kwao, yani kama hatima yao. Hakuna jinsi utafurahikia ahadi zangu,
Because until their minds are changed, they cannot be changed.
maana mpaka akili zao zibadilike, hawezi badilishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to repeat something very crucial here.
Nataka niweze
I want to repeat something very crucial here.
kurudia, nirudie kitu ambacho ni muhimu sana hapa.
That the quality of your life
Amani ya maisha yako
is directly tied to how you think.
imefungamanywa na jinsi unafikiria.
It's amazing how God says, as a man thinks, so is that man.
Shangaza Bwana asema kwamba kadri vile mwanadamu anavyofikiria ndivyo alivyo.
If God himself said that, it means you cannot blame God for how you are today.
Kama Mungu mwenyewe alisema hivyo, na maana hawezi mlaumu Mungu jinsi ulivyo leo,
And you cannot blame God for how you will be in the next 20 years.
na hawezi mlaumu Mungu jinsi utakapokuwa miaka 20 ijayo.
It means you can take responsibility,
Ina maana uweza jukumika,
and through the word of God, you can reprogram your mind.
na kupitia neno la Mungu unaweza kutengeneza akili yako upya.
What have I said? You can reprogram your mind,
Unaweza program tena akili yako.
which means already your mind is programmed.
Ina maana akili yako tayari imewekwa programu fulani,
It has been programmed by problems.
imetengenezwa na taabu,
It is programmed by your past history.
imetengenezwa na historia yako,
It is programmed by your negative past.
imetengenezwa na ile jana yako ama zamani yako.
Your mind has been programmed by your past failures.
Akili yako imetengenezwa na kushindwa kwako katika historia yako.
And now today you stand and say, will it be possible with me?
Na leo nasema kwamba unasema, je, itawezekana kwangu?
So and so tried it and they failed.
Mtu fulani alijaribu akajaribu lakini akashindwa.
And since we are coming from the same biological family,
Tangu toka katika familia moja,
I don't think I will make it.
sidhani kama nitaweza.
But that is a programming based on your past.
Lakini hiyo ni programu ambayo inatokana na historia yako.
However, God says, do not accept those external conditions
Yapo Mungu akasema usifuatanishwe na haya mambo yaliyo nje,
to give you a standard of how you are going to live your life.
ikupatia mpangilio wa jinsi ambavyo utaishi maisha yako.
Because there is one man who is true.
Maana kuna mtu mmoja ambaye ni kweli.
There is only one man who is true.
Hivyo mtu mmoja ambaye ni kweli.
The Bible says, let God be true
Maandiko yanasema wacha Bwana wa kweli
and let every man be a liar.
na kila mtu awe muongo.
Let God be true and every other opinion
Wacha Mungu awe kweli na hali yote ingine ile iwe uongo.
is false. Your past
Ile historia yako ni uongo, si kweli, si halisia.
is not true. It's not reality. Whatever you have passed through is not the reality.
Kile ambacho umekipitia awali si halisia.
What is the truth?
Ukweli ni gani?
If you want to know the truth, you go to the maker of the product.
Unataka kujua ukweli? Nenda kwa yule ambaye ametengeneza chombo kile.
Truth is only found in the mind of the manufacturer.
Ukweli watambulikana katika akili ya yule ambaye ametengeneza.
Now, let's take two ideas of the mind of the manufacturer.
Tuchukue akili mbili kwa yule mtu ambaye ametengeneza.
Are you blessed?
Je, utabarikiwa?
Mark chapter number 6 and verse 6.
Marko 6:6.
You see, I think that you think that what I'm saying is not true.
Ninafikiria mnachofikiria kwamba mimi ninachokinena si kweli.
Let's read the words of the master himself.
Tuangalie maneno ya huyu mtu mkuu kweli.
St. Mark's Gospel chapter 6.
Marko Mtakatifu 6:6.
And he marveled because of their unbelief.
Akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao.
And he went round about the villages,
Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha.
teaching. Oh, let me begin from verse 5.
Acha nianze pale mstari wa 5.
Or from verse 4.
Mstari ule wa 4.
Mark chapter number 6, verse 4 to verse 6.
Marko 6:4 mpaka 6.
But Jesus said to them, a prophet is not without honor,
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima
but in his own country, and in his own kin, and in his own house.
isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
Verse number 5.
5.
And he could not do mighty works there.
Wala hakuweza kufanya muujiza wote huko.
Hey, I don't think whether you have seen that word.
Umeona hapo?
The Bible says Jesus could not.
Maandiko yanasema Yesu hakuweza.
It does not say Jesus would not. It says Jesus could not.
Asema kwamba Yesu ataweza, asema Yesu hakuweza.
He could not do many miracles there
Hakuweza fanya miujiza pale katika nchi yake mwenyewe,
in his hometown because people did not believe him, because they had been programmed by problems.
kwa sababu watu hakumwamini, kwa sababu wamepekwa programu na mashida.
They had believed their problems more than the words of their master.
Wameamini shida zao kuliko maneno ya mkuu wao.
And so that was a stronghold.
Na hiyo basi ikawa ni ngome.
So how did Jesus Pull down those strongholds?
Yesu akashusha vipi ngome hizi?
Verse 6.
6.
And Jesus marveled because of their unbelief.
Akastaajabu kwa sababu ya kutokuwa kwao imani kwao.
And he went round about the villages,
Akazungazunga katika vile vijiji akifundisha.
teaching. This is the medicine for wrong mindset.
Sasa huu ndio dawa kwa ile akili ambayo ni makosa.
Teaching of the word of God,
Kufundisha neno la Mungu
it produces the thinking pattern
ndio ambao unaleta ile mpangilio, ufikirio mpangilio
that is based from the word of God.
ambayo inatokana na neno la Mungu.
So from today, even as we give thanks to the Lord, I want you to realize that the best way you can express your thanks to God
Kuanzia leo tunapomshukuru Mungu, nataka uelewe ya kwamba njia nzuri ya kumshukuru Mungu
is for you to have your mind renewed
ni wewe akili yako ipate kubadilishwa
so that you can be all that God has wanted you to be.
ili kwamba upate kuwa kile ambacho Mungu anataka wewe uwe.
That is the best way
Hiyo ndio njia bora ya kusema mwambie Bwana asante.
to tell God thanks. Hallelujah.
Haleluya.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I have said that according to the word,
Nimesema kupitia kwa neno,
the way you think is the way you are.
jinsi unafikiria ndivyo ulivyo.
If you want to get to somewhere higher than where you are,
Kama unataka kufika mahali ambapo pakuu zaidi ulipo, badilisha unafikiria.
you have to change how you think. And the way to change how you think
Na jinsi ya kubadili jinsi unafikiria
is to get the mind of your maker.
ni kupata akili ya yule muumbaji,
And the mind of your maker is contained in his word.
na akili ya muumbaji ni katika neno lake.
Joshua 1 verse 8, the word of God says, this book of the law, in other words, this word of God shall not depart out of your mouth, but you shall meditate in it
Yoshua 1:8, maandiko yanasema kitabu cha sheria, neno hili la neno la Mungu isitoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake
day and night, observing to do all that is written in it.
mchana na usiku, upate kuangalia kutenda yote yaliyoandikwa humo.
And then
Maana hapo bwana
you will make your way
ndipo njia yako utafanikishwa, alafu
prosperous. And then you shall rise above all nations of the earth.
utastawi na kusimama zaidi ya yote yaliyo chini.
Do you get that?
Je, unapata hilo?
In other words, God has given you your life in your hands.
Kwa njia nyingine, Mungu amekupatia maisha katika mikono yako.
What you do with your mind, that is what you are doing with your life.
Kile ambacho unafanya kwa akili yako ndicho ambacho kifanya katika maisha yako.
What you are doing with your mind, that is exactly what you are doing with your life.
Kile ukifanya kwa akili yako ndicho ukifanya katika maisha yako.
You want to see the manifestation of the new you,
Wataka kuona udhihirisho wa mtu mpya,
you have to undergo a renewal of your mind.
ni lazima pawe na ubadilisho wa nia yako.
And that can only happen by a repetition
Itafanyika hivyo na katika kila wakati
of hearing and hearing and hearing and hearing and hearing and hearing the word of God.
kurudia kusikia na kusikia na kusikia na kusikia na kusikia na kusikia neno la Mungu, kwa sababu nyuma ya neno ni sauti ile ya Mungu.
Because behind the word of God is the voice of His Majesty. Father, in the name of Jesus, I thank you for these minutes that you have given to us.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa ajili ambayo umetupatia leo, ya kwamba Bwana
That, Lord, you have created us anew,
umetuumba upya,
but we cannot experience it
lakini hatuwezi kuviona hivi
unless our minds are transformed.
mpaka pale akili zetu zimebadilishwa.
I pray today that as we sit under the teaching of your word, under the preaching of your word, may you breathe
Ninaomba leo tunapokaa chini ya mafundisho neno lako, na Bwana mafundisho neno lako Bwana, achilia Bwana hewa yako ya kwamba Bwana upulize katika maisha yetu
upon our minds. Let the spirit of the word of God come upon our minds and produce the thinking pattern that is based on your word.
roho ya neno la Mungu lipate kuya juu ya akili zetu na lilete ile mpangilio wa kufikiria ambao katika neno lako.
We thank you, Lord.
Kushukuru Baba, tubariki jina lako, maana wewe mwaminifu.
We bless your name, for you are faithful. As we continue with the rest of the activities today, may you bless us, guide us, and transform us to the glory and honor of your name.
Tunapoendelea katika zote za siku ya leo, utabariki, utatulinda na utatubadilisha kwa utukufu wa jina lako.
We thank you and we bless you in Jesus' name.
Asante na tutakubariki kwa jina la Yesu,
In Jesus' precious name we have prayed.
kwa jina la Yesu.
May the good Lord bless you.
Basi Mungu mwema awabariki.
Welcome, Pastor.
Na awabariki.
May God bless you.
Bwana awabariki. Haleluya. Mpatie Bwana tena sadaka ya makofi tena. Haleluya. Afikiriavyo mtu ndivyo alivyo. Haleluya.